Hatua hii inakuja kutokana na askari hao wa barabarani kuaminika kwamba ndio wa kwanza kufika kwenye ajali, huku ikidaiwa kutokuwa na ujuzi wa kutosha katika kutoa msaada wa dharura pindi unapohitajika.
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu kwamba hatuna EMS nchini. Ni kwamba watu wanaowasaidia majeruhi unakuta ni watu wa kawaida wasio na elimu hii ya kuwasaidia majeruhi. Kwa hiyo unakuta wanaletwa aidha wamecheleweshwa sana au wameumizwa zaidi katika kuletwa katika usafiri. Kwa hiyo sisi tunachofundisha hapa ni kwamba waweze kuwasaidia watu eneo la tukio, na wanaposafirishwa wasafirishwe katika mazingira ambayo ni stahiki, ili wafikishwe kwetu wakiwa na hali nzuri zaidi, tuwahudumie vizuri ili mwendelezo wa huduma uweze kuwa mzuri zaidi kuliko ambavyo sasa ilivyo.
Tumeweza kujifunza jinsi gani tunaweza kuwachukua kutoka eneo la tukio majeruhi bila kuwaongezea maumivu, na pia jinsi gani tunaweza kuwa handle au kuwa waangalifu majeruhi wenye kuvuja damu na majeraha ambaye anaweza kupata maambukizi. Nafikiri kwa ufupi yametujenga na yameleta kutufungua kwa namna moja ama nyingine kuifanya kazi yetu kwa weledi.
And had the idea of training police officers in first aid and trauma care.
Amesema mafunzo hayo pia yanahusisha matibabu ya saikolojia kwa askari wanaokwenda kwenye maeneo ya matukio ya ajali, lengo likiwa ni kuwasaidia kuondokana na msongo wa mawazo baada ya utekelezaji wa majukumu yao.
So his hope and our belief is that
Askari zaidi ya 100 wa mkoa wa Arusha wanatarajiwa kuhitimu mafunzo hayo yanayofanyika kwa kipindi cha mwezi mmoja. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.